Karibu Gentle Hill Hotel. Ni hoteli ya kisasa inayopatikana mkoani Iringa, kata ya Gangilonga, mtaa wa Kinondoni, karibu na ikulu ndogo ya Iringa. Huduma zitolewazo ni malazi, chakula, ukumbi wa mikutano, semina, upo ukumbi mdogo na ukumbi mkubwa. Kuna baa, vinywaji mbalimbali vinapatikana na eneo kubwa la kuangalia mpira. Sehemu ya michezo ya watoto inapatikana. Tunaandaa chakula cha semina, harusi na kadhalika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766 325 866. Eneo zuri na pendwa ni Gentle Hill Hotel.
Ukianza kuingia form 5 na 6 kuna vitu fulani, kuna picha picha fulani utaziona ambazo hazieleweki. Alafu ukiingia form 5 na 6 utafikiri ndio umemaliza maisha, kumbe ndio kwanza unaanza, kwa sababu kuna maisha ya chuo ambayo yana balaa zaidi, alafu kuna maisha mengine ya mtaani. So I won't take so much of your time. I just want to give you 5 points because I know you're a student and you will write these points. If you're not writing, I believe it's being recorded. You are going to always remember these points from your sister Lilian. Point number 1, not all that glitters is gold. Sio kila kitu unachokiona kinawaka ni dhahabu. Utaviona vingi sana na kuvitamani, lakini mpenzi wangu, kuna kitu kinaitwa dhahabu feki. Sema dhahabu feki, ambazo ukiziangalia kwa macho ya kawaida utaziona ni dhahabu na utazikimbilia na kuzichukua, lakini at the end of the day ndani mwake kuna uozo. Kwa hiyo usikimbilie maisha, mdogo wangu. Study really hard, study very hard, and never follow whatever thing that glitters in front of you. Ukiviona vinawaka, viache vinawaka. Kuna vingine vingi vikubwa vizuri zaidi vitakavyokuja mbele yako baada ya wewe kuwa umemaliza shule na chuo na kila kitu. Tunaelewana mpenzi? Point number 2. Ninakuendea kwa point. Kila kitu kwenye maisha huwa kinabadilika. Your best friend today, I can guarantee you. How many have best friends? Wangapi tuna mabesti? Besti. Yeah, tukiwa shuleni lazima tuwe tuna besti. Nina habari mbaya tu kukueleza kwamba, na sio, sipendi kukueleza hii habari mbaya, lakini nataka tu kukueleza kwamba huyo besti yako hatakuwa besti yako kesho. Ni best wa form 4, yes, lakini ni asilimia 90 ya mabesti huwa wanaambatana mpaka utu uzimani kama sisi. Best friends au rafiki analetwaga kwa sababu maalum. Ni Mungu tu anamleta ili aweze kukutengeneza na muwe pamoja katika ule mlolongo mzima wa shule. But the moment ukimaliza, ukiingia form 5 utakutana na mwingine, ukiingia chuo utakutana na mwingine. Kwa hiyo usikae na kupoteza muda sana kuhusiana na rafiki, kwa sababu rafiki huwa anakuja kutekeleza tu kile kinachoendelea na baadaye mnakwenda. Kama mmebarikiwa mnaweza mkaendelea baadaye, but it's not every day. Kwa hiyo usikae na mtu na kuumiza moyo wako kwamba tumeachana na vitu kama hivyo. The only person who does not change is God. Human beings change a lot. Lakini kitu kimenipa nguvu, kitu kinanifanya niwepo hapa siku ya leo ni kwamba nilimkamata Mungu nikiwa mdogo kama wewe. So leo hii maisha ninayoishi sio maisha ya kuigiza, ni kwa sababu nilimtafuta Mungu nikiwa at your age, and today I live with him and he has never changed from then. Mpigie Bwana Yesu makofi. So it does not matter where you are. The most important thing, kitu cha muhimu sana cha kushikilia ukiwa hapo ulipo ni Mungu, sio besti, sio rafiki. Point number 4. Nimefanya research. It's always exciting to have a boyfriend and a girlfriend, but these things are time wasting. Research yangu inaniambia asilimia 90 ya boyfriend na girlfriend walioanziaga form 4, form 5 na form 6 hawakuoana. Ni wachache sana utakuta wameanza na leo hii ni mke na mume. Kwa hiyo, why waste time today kukaa na mtu, muandikiane barua, mtafutane kwenye WhatsApp, muende kwenye dinner, and then baadaye at the end of the day kuna mume ambaye Mungu alishamtengeneza zamani sana. Do not waste time with love. Naomba mnipigie makofi. That's a very powerful point. Today's girlfriend will break your heart. Today's boyfriend will break your heart. But I can guarantee you 99% that person is not your soulmate. Na siku zote tukiwa kama vijana tunaonaga this is it.
I will get married to this person. Fanya research yako, muulize mama na baba, mlianza mkiwa primary, mlianza mkiwa form 4? Atakwambia no. Kwa hiyo ninakuomba sana mpenzi wangu, take care of yourself and issues za mapenzi achana nazo, komaa na shule. Mwambie jirani yako, komaa na shule. Komaa na shule. Point ya mwisho, kwa sababu ya muda, nina mengi sana ya kukuambia, but when a person leaves you, when a relationship is over, when a friendship ends, never force it. Usikimbilie kutengeneza urafiki ambao umekwisha. Mungu huleta watu kwa makusudi, na kusudi likiisha huwa kuna rafiki mwingine yuko upande mwingine ametengenezwa ili aweze kukusaidia. Kuna marafiki wengine ukiambatana nao out of the season unafeli maisha. Kwa hiyo ikitokea mna marafiki leo, mnapendana, mnaheshimiana, sawa. Ukiona mnaanza hamuelewani, mnaanza kuchuniana, urafiki umeisha, mpenzi wangu, usitumie muda mwingi sana kumtafuta yule rafiki, kwa sababu kuna rafiki mwingine better. There's a better position for you than where you have been.